Akikabidhi ujenzi wa mradi huo kwa mkandarasi kampuni ya GIK kutoka Dar es Salaam, mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Katavi Banzi Abdallah amesema skimu hiyo itagharimu shilingi milioni 718.
Skimu hii itagharimu jumla ya Tanzania shillings milioni 718, na kazi zitakazofanyika tutakuwa na usakafiaji wa mfereji mkuu kwa mita 1570, lakini pia tutakuwa na ufunguzi wa mifereji minne, mifereji ya kati tunaita secondary canal kwa kilomita moja moja, tutakuwa na mifereji ya namna hiyo minne, lakini pia tutajenga vigawa maji kwa ujumla wake vigawa maji 25, lakini pia tutakuwa na foot bridges kwa ajili ya watu kuvuka huo mfereji wetu, lakini pia tutakuwa na ujenzi wa mabilika mawili kwa sababu eneo hili la Usense mbali ya kuwa na wakulima lakini pia kuna wafugaji wengi sana. Tuliliona hilo kipindi kile Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye kwa sasa hivi ni waziri, Mheshimiwa Bashe alikuja, alitoa agizo kwa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwamba tuhakikishe usanifu wa mradi huu lazima uhusishe ujenzi wa mabilika. Kwa hiyo tumeweka mabilika hayo mawili kwa ajili ya kulinda of course kwanza miundombinu yetu, lakini kuwasaidia wakulima ambao wanazunguka eneo hili kunywesha mifugo yao bila kuharibu miundombinu ya mradi wetu. Kwa hiyo huu mradi kipindi cha awali kabla ya fedha hizi kwa ajili ya kufanya usakafiaji wa hiyo kilomita 1.5, wakulima walikuwa wanapata shida sana. Maji yalikuwa hayafiki, na ukienda kwa maeneo ya mbele pale unakuta wamechepusha mfereji wao kwa ajili ya angalau kuservice yale mashamba ya jirani jirani.
Naye mkandarasi anayetekeleza ujenzi huo Mohamed Yasinga amesema utatekelezwa kwa muda wa miezi 6 na kwamba wamejipanga kikamilifu.
Lakini kutokana na nilivyojipanga, natarajia ndani ya miezi 3 au 4 ndio nimeshaikamilisha hii kazi, ni wakabidhi na tayari waendelee na shughuli zao za kilimo. Tegemea kesho kutwa itaingia gari hapa kama gari 2 za simenti, na tayari nilikuja tarehe 19 hapa nikakutana na uongozi wa mradi nikawaambia wahamasishe wananchi wakusanye mawe, na saizi mawe tayari yashakusanywa kule juu mlimani, na niliachia kamati yenyewe kutokana na hali ya ajira. Mafundi ni sitegemei kutoa mafundi mjini, nategemea mafundi niwapate hapa hapa, na mwenyekiti kaisha nithibitishia tayari mafundi wapo kama mafundi 20. Kwa hiyo hata kama tutaweka ongezeko ni ongezeko dogo sana.
Akizungumza kwa niaba ya wakulima, katibu wa skimu ya umwagiliaji Usense Joseph Sibula amesema wanaishukuru serikali kufanya ukarabati huo kwa kuwa awali maji yalikuwa hayafiki shambani kwao.
Tunahangaika, maana yake maji yalikuwa yatembee yafiki kwenye mbuga zetu. Kwa hiyo kupitia mradi huu mimi kama mkulima nitanufaika kwa uwepo wa maji ya wakati wote, maji yataweza kutiririka kufika kwenye mbuga, nitaweza kupata mazao ya kutosha, ambapo kwanza kabisa nitaweza kukizi mahitaji, vile vile nitaweza kukizi mahitaji kwa sababu kilimo tunacholima hapa tunalima vilimo vya aina nyingi, tunayo vilimo vya chakula, tunazo mboga mboga. Kwa hiyo nitaweza kukizi pia mahitaji, lakini vile vile nitaweza kusaidia swala zima la lishe kwa jamii, kwa sababu nitatoa mazao shambani, nitakwenda kuuza, nitasaidia watu wengine.
Kutoka mkoani Katavi, Mary Clemens.